Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge wa jimbo la Kasulu mjini, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako amefanya ziara mtaa kwa mtaa jimboni kwake kukagua miundombinu ya umeme kutekeleza agizo la makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Katika ziara hiyo amebaini maeneo mengi ya kata 15 hayana umeme, kinyume na madai ya TANESCO kuwa mitaa 6 pekee ndiyo haina umeme, kata ya Murufiti ikiwa haina hata nguzo moja.
Wananchi wako gizani. Kwa hiyo lazima umeme uje ili hata lami ikija jioni kunapendeza, lami iwe inang'aa. Tabirugu na Nkoma ni hapa.
Tabirugu ndio hii ambayo haina hata
Ah, sawa. Nguzo moja.
Hata nguzo moja. Na sijaandika mimi, hakuna
nguzo moja.
Sawa, sawa.
nguzo. Nimeandika tu
Na ngoma ndio hii
Na
hizi hapa.
hapa.
Nkoma hiyo hakuna nguzo. Alafu na Kanazi.
Kanazi.
Kanazi ni hapa center tu.
Kanazi sasa ndio anasema
Ni center tu hapa sokoni tu.
iko center.
Na kwenye makanisa tu basi.
Hakuna kabisa.
Kanazi iko kwenye baadhi pale center ndio ipo, lakini kwenye nyumba za watu hamna. Kuna Mubondo sekondari na nani Ruita sekondari hakuna umeme.
Kuna Mbondo.
Zile za mafuta tulipeleka vijijini. Sasa za umeme zilipoingia saizi hazisagi. Kwa hiyo sasa hivi hatusagi, tunakula makopa yale ya kutwanga. Si kuna mitwangio mnaijua. Unaona? Tunatwanga.
Nikaenda pale wakaniambia kwamba nenda kwanza uchukue fomu pale kwenye TANESCO. Nikaenda. Nilivyoenda wakaniambia toa 45,000. Nikatoa. Wakaniambia nguzo zikija tutakuletea taarifa. Mpaka sasa leo ni miaka hii miwili mpaka sasa.
Miwili.
Ulitoa 45,000. Wakakupa na risiti.
Risiti walinipa baada ya kusema kwamba nyumba zangu si za kuvunja, nyumba risiti kwa imepotea. Lakini vipande vipande kwa vimeliwa na panya vilikuwepo. Wakaniambia nenda kwa nani? Kuna baba mmoja pale ofisini, nikaenda, nimesahau jina lake sijui nani. Yupo kwamba ni yeye ndio fundi engineer wa umeme. Yaani wanakupa fomu, wanakwambia rudisha TANESCO. Nguzo zikija tutakupa taarifa mpaka cha leo. Ukiangalia wenye umeme tena umeme hauwaki. Pale Anglikana umeme unawaka. Wanakwambia wale wana laini nyingine. Na kijiji ni hiki ni kimoja. Mnatusaidia nini mheshimiwa?
Ndio maana nimekuja na watu wa TANESCO. Huyu ni manager wa TANESCO wa wilaya, huyu anatoka ofisi ya kanda na ni maagizo ya makamu wa rais.
Ehe. Ehe. Yaani hapa tatizo ni umeme kwa vijana.
Sasa makamu wa rais ameagiza kwamba serikali imeshaahidi wananchi itaweka umeme, na ndio ameniambia nibaki hapa Kasulu ili kuhakikisha kule ambako hakuna umeme tunahakiki kwa pamoja na TANESCO kanda, na ndio kazi tunayoifanya. Wananchi wanalalamika kwamba wanauziwa nguzo za umeme. Kwa mfano mtaa wa Kimobwa, yuko wapi yule wa Kimobwa? Elezea nguzo za umeme mnavyouziwa.
Tunauziwa, yani mnaambiwa mjigroup watu sita, mtoe hela, nguzo moja 300,000.
Ndio kama hawa nilizungumza pale mbele ya makamu wa rais kwamba watu wanalipia wanakaa miaka miwili mitatu. Sasa mifano ndio kama hawa, na hapa hatujaita mkutano wa hadhara, yani mmekutana nao tu kwa bahati mbaya, lakini hapa ningeitisha mkutano nikasema waje wananchi ambao wana kero, wangezungumza mambo mengi, lakini leo lengo letu lilikuwa ni kupita kwenye mitaa kuangalia wapi kuna umeme wapi hakuna, lakini imekuwa tu kama coincidence, wako hapa wakati wametuona wanazungumza. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo inabidi nyie kwenye ofisi lenu mfanyie kazi, kwa sababu malalamiko sio kwenye hii kata peke yake, ni kata zote wanalalamika hivyo hivyo.
Kata umeme hawatoi taarifa.
TANESCO anakata umeme bila taarifa.
Bila taarifa, yaani umeme unashitua tu, umefanyaje? Umekata. Hujui kama unakuja saa ngapi wala muda utakuja saa ngapi, hamna. Hawatoi taarifa kwamba jameni, labda kuna dharura ya umeme utakatika baada labda ya siku mbili au siku tatu au baada ya masaa mawili, mtu akajiandaa. Lakini wenyewe wanakata, wanaleta umeme wanapotaka, na ukuta mara nyingi vitu vingine vinaungua. Kama sisi wengine tuna miradi labda mashine, si sawa? Unakuta umeme unakuja, watu wapo wengi pale mashineni, unamwambia jameni, subirini umeme kidogo, unafanyaje? Unakuja, lakini umeme hauji.
Sasa shida ndio hiyo, nguzo hazijawekwa na mtu anayekuja kuomba anaambiwa umeme hauvuki barabara,
Yani hilo haliko wazi.
No, anatakiwa alipe 27,000, gharama ni za kwetu sisi za
ndio majibu.
Yani
miundombinu hiyo.
Sio mimi nayesema, na wanasema watu walioko.
hili hapa hilo labda liko kwenye sera.
Na wewe unajua kinachokuponza.
Lipisha 27,000. Gharama za nguzo hazimuhusu huyu. Sisi ndio tutakiwa tutafute nguzo ya kumpa umeme. Kwa sababu hapa sio yeye amesema umeme upite upande huu. Sisi tunamlipisha 27,000, halafu tunatafuta nguzo ya kumpa.
Umesikia nani?
Nguzo haimuhusu, sio gharama yake.
Nikwambie kitu, unajua sisi ndio tuko kijijini sisi. Wewe uko labda kanda au sehemu nyingine. Si watu tunaupata ulivyo. Anaambiwa haya nguzo, nunua nguzo au umeme uvuki barabara. Mwanisa anakuja kwetu sisi. Sio shida kuanzia hapo. Hamna nguzo upande wote, wote hawajavuta wote mpaka kusema. Mpaka tuanzie. Iko upande huu tu. Sababu hawataki umeme hawa, wanataka umeme.
Wanataka, yani hapa hata ukitangaza kesho kwamba sasa nguzo inakuja, watu watalipia. Lakini wameshaambiwa kwamba umeme hauvuki barabara. Sasa mtu akalipie cha nini wakati anaona kwamba nguzo hazipo?
Kwa hiyo mtu anaweza akaleta utetezi kwamba hawajalipia, lakini wameshaambiwa kwamba nyie upande huu, kwa sababu upande wenu hakuna nguzo, wanasema umeme hauvuki barabara. Ndio maneno anayosema.
Bidhaa ya kulipia namba.
Yaani kwanza tunamshauri kabla hatujafanya chochote, tunamshauri mteja kwamba tunaweka nani nguzo bomba refu. Hilo haimzuii mteja kukosa umeme, anapata umeme vizuri bila shida yoyote na magari yanapita bila shida yoyote. Yako maeneo mengi sana ambayo tumefanya hivyo na hakukuwa na tatizo lolote.
Unasikia mwakilishi wa kanda? Kungekuwa hakuna tatizo, yani haya sio maneno yetu. Bahati nzuri pale umekutana kuna wananchi. Sisi hapa tunafanya zoezi, hatukutaka kufanya mikutano ya hadhara. Lakini pale sehemu ambayo umekuta wananchi tumesikia wanavyosema Ruhita, ambapo kila sehemu tunaokuta wananchi tunasikia wanachosema. Kwa hiyo na hawa ni viongozi. Huyu ni mwenyekiti wa halmashauri, huyu ni mkurugenzi, huyu ni mheshimiwa diwani. Kama kungekuwa hakuna tatizo, haiwezekani Kasulu amechagua viongozi ambao basi tuseme hawana uelewa. Maana ina maana kama hakuna tatizo, lakini viongozi wote kuanzia kwenye kata, kuanzia kwenye tawi mpaka mkurugenzi mwenyewe, mwenyekiti wa halmashauri mpaka mbunge, tunaona ni tatizo, lakini mnasema alipo, basi wote hatuna uelewa, lakini ukweli ni kwamba tatizo lipo.
Na kwa Kidiama mimi nafikiri manager, si una barua kutoka Kidiama? Watu wananchi wa Kidiama walishakaa wakaandika barua na mimi walinikopi. Nafikiri barua unayo kwa watu wa Kidiama. Mtaa wa Kidiama na wao pia walishaleta barua. Hata nakala mimi ninayo. Na mimi nimesha kufuata kaniahidi kwamba ngoja tusubiri bajeti ya hii 2021.
Nilipokea na nikamwahidi kwamba kwenye bajeti ya mwezi wa 7.
Ndio
Hilo tutalifanyia kazi haraka sana.
Unaona? Wamelipia kabisa. Wamelipia lakini hakuna hata nguzo.
Kabirungu. Kabirungu kwa sababu pale hakuna hata miundombinu ya umeme, wasingeweza kulipia.
Lakini wamelipia.
Walikubaliaje sasa kulipa? Walikubaliwaje
Walilipiaje?
Labda
kulipa?
Na wamelipia.
pengine hawajalipia mheshimiwa,
Sikiliza nikwambie. Sisemi kama hawajalipia.
wanaolipia
Piga simu hapa na. Na huyo wana risiti.
Wana risiti kabisa.
kabisa imetolewa
Kabisa kabisa.
Tatizo la huyu nimemwona sio mfuatiliaji, yani pay attention to the details.
Wana risiti.
Akipewa kitu yani huyu pay attention to the details.
Hao waliolipia. Hao waliolipia.
Yani ingekuwa mimi ni wewe unasema amelipiwa, mwambie alete risiti yake.
Mimi naomba nitawatafuta. Hata kesho nitakuwa ofisini.
Umelipiwa na nani?
Ndio maana tukasema tupate uhakika kwamba.
Unafuatilia.
Kwa hiyo tatizo la kukatika katika umeme litaisha, kwa sababu wakati mwingine tunakata umeme kupunguza mzigo, kwa sababu kile kituo kile tusije nacho tukakiua kabisa. Sisi tunaelewana eh? Lakini hili la kwamba tangu jana mpaka leo umeme haupo nalifuatilia sasa hivi. Nijue je, ni tatizo lile lile au kuna tatizo lingine. Sawa wananchi? Hili niacheni sasa hivi nalifuatilia.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imesema kazi iendelee na kazi ya uwekaji wa umeme inapaswa kuendelea, na kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Nishati inaonekana kuna vijiji takriban 2000 nchi nzima ambavyo havijapata umeme, lakini kwetu sisi takriban mitaa 60. Kwa hiyo ina maana kwa asilimia, yani sisi ndio tuko nyuma sana, kwa sababu kama nchi nzima ni vijiji 2000 kati ya 12,000, alafu sasa sisi tunavyo 62 kati ya mitaa 108, bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ratiba hii ya leo tunapita mitaa yote 108 mtaa kwa mtaa kuangalia upatikanaji wa umeme, na tunao kama walivyojitambulisha ndugu zetu wa TANESCO kutoka kanda Tabora na kutoka mkoani Kigoma na kutoka hapa kwenye wilaya, kwa lengo moja tu, tuondoke na takwimu sahihi.